Hii ni Uhondo TV, mimi ni Fadhili Komba, mwenzangu ni Jovin Machele. Hospitali ya Mwananyamala imetoa ufafanuzi kuhusu kupatikana kwa mwili wa mfanyabiashara Daisle Ulomi kwenye chumba cha kuhifadhia maiti kwenye hospitali hiyo. Lydia Nzema, katibu wa hospitali ya Mwananyamala, amesema mwili wa Ulomi ulifikishwa hospitalini hapo Disemba 11 mwaka 2024 ukitokea zahanati ya Makuburi, mwili ukiwa hautambuliki baada ya kupata ajali iliyosababisha kifo. Kwa taarifa na update mbalimbali, kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, komenti na kushare.
Kwa majina naitwa Lydia Nzema, katibu wa hospitali ya rufaa mkoa wa Mwananyamala. Hapa hospitali huwaga tunapokea miili mbalimbali inayotokana na kesi mbalimbali kila siku. Na kama unavyojua hospitalini kunakuwa kuna wagonjwa pia tunahifadhi miili mochwari. Siku ya tarehe 11 mida ya jioni tulipokea mwili kutoka zahanati ya Makuburi ukiwa umeshafariki, lakini ni police case, ni kesi ya ajali. Mwili uliopatikana umepata ajali, ameshafariki. Ina maana alishapata kama ni matibabu au kama ni kituo cha afya cha karibu alichopelekwa ilikuwa ni zahanati ya Makuburi. Kwa sisi tumepokea kutoka zahanati ya Makuburi siku ya tarehe 11 jioni mwili ambao ulikuwa ni unknown, bila hatujui ni nani, na tumehifadhi kwenye chumba cha maiti kama tunavyohifadhi miili mingine. Na pia sio kwamba ni hiyo tu, kuna nyingine ambazo zilishatambulika na ndugu. Kwa hiyo hii haikuwa imetambulika. Lakini siku ya leo wamekuja wana ndugu, wameweza kutambua mwili na wamesema ni ndugu yao na ndio huyo mfanyabiashara. Majira ya jioni kwenye mida ya saa 10 hivi 11 nadhani, kwenye vitabu vya mochwari vimeandika vizuri kabisa.
Na alikuja mwili uliletwa akiwa tayari kule kwa mujibu alikuwa shafariki tayari.
Ameshafariki. Umeletwa moja kwa moja kwamba ni ajali ilipitia kutoka zahanati ya Makuburi. Kwa hiyo sisi tumepokea kama ndio hospitali pekee yenye chumba cha mochwari hapa kwetu tumehifadhi.
Na lakini hawakuwa wamesema ajali gani alipata. Kulikuwa na details zaidi.
Kama kuna details zitakuwepo tayari mochwari zimeandikwa vizuri kabisa. Yeah.
Sawa.
Na kwa sasa nadhani taarifa nyingine zaidi polisi wanazo.